Chebet ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi ambaye amebobea katika masuala ya kuwatetea wanawake na watoto ili wapate haki wanapodhulumiwa. Lakini mbali na taaluma hiyo anayojifunza, Chebet pia amejihusisha na biashara ya kuoka keki. Chebet alizungumza na Mwanahamisi Hamadi na ndiye anayetupambia makala ya leo ya Mwanamke Bomba.
Jina naitwa Mercy Chebet Bartei. Mimi ni na miaka 21. Ninasoma katika chuo kikuu cha Nairobi. Niko mwaka wangu wa nne. Katika familia yangu mimi ni mtoto wa nne kati ya watoto watano. Nilikuwa na interest katika somo la Kiingereza na Kiswahili. Wakati huo sikujua sana sheria inahusiana na nini, but nilitaka tu kuwa mwanasheria ili niweze ku champion for the rights of people, sana sana watoto na wanawake. Kwa hivi sasa niko katika mahakama ya Thika ambapo nafanya judicial attachment yangu. Ukiwa katika mwaka wa tatu na unafanya sheria, huwa unapaswa kwenda katika mahakama ili uweze kujifunza stakabadhi za kujua kuwa hakimu na kurepresent clients pale mahakamani. Nikiwa hapa tangu nije, nimekuwa nikijifunza mambo mengi sana. Nimeweza kujifunza jinsi ya kuhudumia wananchi na kuongelesha wananchi kwa njia ya kutaka kujua ni nini haswa wanataka kusaidiwa. Bado sijaweza kuamua haswa kwa kuwa sijamaliza na kuhitimu, but ningependa ku specialize on children's rights kwa kuwa ninapenda kusaidia watoto. Nilipojiunga tu na kidato cha kwanza, niliweza kufanya somo la home science ambapo tuliweza kuoka keki kama somo pale home science. Kwa hivyo nilipoanza kufanya hilo somo nikapata interest, na tuliporudi nyumbani niliweza kuwafahamisha wazazi wangu kwamba hilo ni jambo ambalo ningependa kujihusisha. Lakini kwanza sikupenda ni jinsi zilivyotokea juu sikuwa na expertise enough. So nikajiunga na shule ya kuoka ambayo inaitwa Joy Bells. Nikaweza kufunzwa na nikajua jinsi ya kudecorate keki ziwe more professional. Wakati huo corona ilifika, kwa kuwa ilikuwa mwaka wa 2020, so nikarudi nyumbani tukaanza kutengenezea watu. Nikaanza na kutengenezea majirani na marafiki zangu. No, walipojua kwamba natengeneza keki wakaanza kunisaidia kumarket. Wateja wangu sana sana ni wanafunzi wenzangu kwenye chuo na pia majirani wangu huku, wengine pia ni strangers kwa kuwa ninauza biashara yangu online. Wakati siko shuleni ama sijihusishi na biashara, napenda kuimba na kucheza gitaa. Changamoto haswa ninayopitia ni wakati wa kudeliver, unaweza pata client anachukua muda mrefu kuchukua keki ilhali niko na darasa. Naweza sema imeweza kukua sana kwa kuwa nilianza ikiwa sina wateja wengi, sikuwa na watu ambao naweza kuwauzia on a daily basis, but siku hizi naweza kupata order kadhaa kwa wiki. Dada yangu ameweza kufurahia sana jinsi ninavyomfunza na amekuwa inspired. Kwa hivyo naona akiwa mtu mkubwa sana in future. Pia anasema anapenda kukuwa mwanasheria kama mimi.
Na hii biashara yako, Mercy, inaonekana inafanya vizuri. Sasa mapato yanayotokana na hii biashara unayafanyaje, ikizingatiwa kwamba we bado ni mwanafunzi na kama ulivyotueleza wazazi wako wanakusimamia kila kitu masomoni?
Huwa na save ili niweze kukuza biashara zaidi kwa kuwa na ningependa kukuwa na a better business. Kwa hivyo kununua better equipment kama oven kubwa, kununua mixer kubwa. Kwa hivyo na save for the sake of the business.
Pia pesa zingine zinanisaidia katika kufanya shughuli ndogo ndogo ambazo wazazi hawawezi kunikatafo. Ningependa kuwa nimehitimu kuwa advocate of the High Court na nimeweza kusoma masters yangu na kupractice ili niwe na law firm yangu katika sheria. Na upande huu wa biashara ningependa kuwa CEO na niweze kufungua kampani yangu ya Bakehouse ambapo nitaweza kuwapa watu kazi. Ushauri ambao ningepea wenzangu na pia wale wa rika yangu ni kwamba waweze kutumia wakati wao kwa kufanya vitu ambazo zinaweza kuwakuza, zinaweza kuwapea pesa. Kwa hivyo ukiwa una talanta ama uko na skill, uitumie ili iweze kukusaidia.